Mimi jina langu naitwa Abdurahman Hamadi Hassan binti Bracket MLALAHOI, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa na ni mjumbe wa Mkutano Kuu Taifa. Mheshimiwa, kikao chetu sisi kilikwenda uzuri na tumerudi safari salama salmini, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ili kikao kilikuwa kitamu na kizuri sana kabisa. Mwenyekiti wetu wa taifa alikiongoza vizuri sana. Hao wanadanganya. CUF CCM tangu enzi ya Maalim Seif marehemu na mpaka leo CCM. Sisi tulikuwa tunavijua vyama CCM. CUF ni chama cha wananchi, na CUF kama tuliwaambia, tulianzia mayai, tulianzia kila kitu. Sisi CCM ndio tuliowafundisha siasa. Walikuwa wakivaa mapakacha hapa katika utawala wa Salmini. Sisi tukatafuta nguo fulana tukawafundisha siasa. Leo Vereja anakwambia CUF ni CCM. Kama CUF, vyama vote ninavyojua mimi viko kwenye mkono wa serikali kwa msajili, na msajili ndiyo anaongoza vyama vya siasa, na msajili huyo huyo yeye ndio anafanya kazi za siasa kuvichukua vyama hivi ili kuelekea serikalini. Sasa leo mtu anakuambia CUF CCM. Je, tukisema hapo ACT si CCM? ACT iko katika serikali ya kitaifa, japo kama wametoka na nini, lakini wanaongozwa na serikali gani? Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ushafahamu? Na wanachukua fedha kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi alhamdulillah, chama cha CUF kiko vizuri, wanyonge wanakitetea. Hizi ni propaganda zinazowaambia CUF ni chama cha CCM. Wanajua CUF ni chama cha uhakika na CUF kiko madhubuti, na sasa ndo kabisa tumepata mwenyekiti nzuri, tumekaa katika koramu, tukapata wakurugenzi wazuri. Yaani wananchi, mimi nakwambia Watanzania na Wazanzibari chote, mtaona nyinyi wenyewe hichi chama vipi mwenyekiti wetu anavyoongoza na vipi katibu wetu anavyoongoza na manaibu makatibu wakuu. Nyinyi wenyewe mtaipata hii habari ya chama. Na chama hichi ni mwalimu, chama hichi ni mwalimu wa siasa katika Tanzania na Afrika nzima Mashariki, katika chama cha wananchi CUF, na kinarudia pale pale alipokuwa hapo marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi. Huyu alikuwa ni gwiji, hatutomsahau. Hao watu wanakuambia MLALAHOI ni msaliti. Maalim, mimi si msaliti. Alipoondoka Maalim tu, na Maalim alitaka kurudia chama hichi hichi cha CUF, lakini akatizama mwelekeo tu. Lakini leo nakwambia mpaka hivi sasa tena tunarudia hao hicho chama kingine ndio wanasema kama hasi bwana, mpaka hivi sasa chama cha CUF wako katika wanabebwa na CCM. Sasa wana wao waliokwenda kubebwa na Zitto, je, si CCM wao? Mshana. Kwa hivyo wananchi, toeni shaka, chama chenu ndo kinachowatetea. Tumesimama kidete sisi, na bado wakati huo chama kina matatizo. Tumepigana mpaka tumwambia serikali ya Zanzibar, watu wana dhiki, watu wana tabu, mpaka sera za Maalim alizozitoa zile tumezifuatilia sisi mpaka leo alhamdulillah, Hussein Mwinyi anazitimiza yeye mwenyewe zile sera, hospitali, barabara, zile zilikuwa ni sera za CUF. Wao katika ACT walikuwa pamoja, wameshindwa kila kitu, lakini Mheshimiwa Mwinyi kalifuata suala hilo, na Mheshimiwa Mwinyi ili kafata sera za Maalim, na Maalim na Mheshimiwa Mwinyi walikuwa pamoja, kitu kimoja, sio hawa. Kwa hivyo msibabaisheni hawa, siku zote naambia wana matatizo hao, ni binafsi. Sisi tunawatetea watu kwa hali na mali. Kama unavyojua Afro Shirazi ilikuwa inatetea watu wakwezi na wakulima. Sasa na sisi CUF ndio mwendo tuliokwenda ule, tunawatetea watu wakwezi na wakulima ili watu wetu wote wafaidike. Na mheshimiwa, kwa kusema kweli, vile vile sisi sasa hivi CUF tuna mtindo mpya tunakuja nao. Mtindo mpya tunaokuja nao ni mtindo tuhakikishe mwanafunzi akishamaliza masomo apewe kazi, sio aambiwe ndiye akakae nyumbani. Vile vile mwanafunzi sasa hivi anasoma skuli, buku, kila kitu anunue. Tunaishauri serikali watu wasiende mwendo huo, wabadilishe mitazamo ili serikali saizi bora imsomeshe mtu, ikishamsomesha Baadaye akishapata kazi akatwe katika kazi, akatwe pesa alipie serikali. Lakini sasa maskini ya Mungu, wengine wana pesa, wengine wanyonge hawana kitu. Na walimu vile vile mimi nawatetea sana walimu na madaktari hawa, naomba serikali iwaone sana sana sana. Hawa ndio wenye kazi, hawa ndio wanaotutibu, walimu ndio wanaotusomesha tukapata watu wa sayansi na kila kitu. Lakini leo mbunge tunamchagua sie, mwakilishi tunamchagua sie, anakwenda kuomba mbunge, anakwambia nijenge klabu ya starehe, tujenge, wakati wananchi wanadhiki. Waheshimiwa Mama Samia, hili lione kabisa. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, we msimamo wako ni vile vile unavyokwenda kuwatetea wananchi wa Jamhuri ya Serikali ya Muungano kwa sote kwa moja. Mheshimiwa Mwinyi, vile vile hili suala wakilishi usiwape kipaumbele sana. Wakilishi ndio tunakwenda tukibwa mateke sisi kuwachagua, watutetee sisi na watu wanyonge wa chini, sio leo mtu atoke kule ajifanyie ni bwana ni mfalme. Mfalme ni mwananchi, ni wa Zanzibari na wa Tanzania. Hawa ndio watu wanaoitengeza nchi. Ikiwa utawala mzuri watakusifu, ikiwa utawala mbaya vile vile watakuponda. Lakini alhamdulillah sasa hivi tunakwenda utawala si mbaya, ni mzuri. Utawala uliopo sasa hivi umeonesha mfano, kila kitu tunakiona, isipokuwa maisha ya watu tu hajakaa sana. Na wakati ukijenga lazima upate matatizo. Hata Karume alipokuwa akijenga majumba makubwa, sisi tunafahamu, alisema mimi najenga. Sasa watu wote, kila mtu atapata njia yake anayotumia. Na unapojenga hata nyumba yako, basi ujue lazima kidogo maisha yatakwendea upande. Kwa hivyo mimi ninalolisema, nasema tena, msidanganywe mkaambiwa kama CUF ni chama cha CCM B. No. Hayo ni matakwa yao hawa jamaa, hawana mpango wowote, wamekwisha, hawajui wafanye nini na watakwisha. Maana huo mziki tunaotaka kuja kuucheza hautapata kutokea. Huo mziki tutakayekuja na mwenyekiti mtauona nyewe wenyewe Pemba na Unguja na Dar es Salaam na mikoa yote tushajipanga. Kwa hivyo hatuchezei safari hii. Mashine, tuna mashine NG7 zinafanya kazi na mtaziona nini kitafanyika. Tumejipanga uzuri na watu washatuambia, bwana, tulikuwa tunasubiri nyie tu. Ushafahamu, kulikuwa na vikwazo tu, lakini alhamdulillah vikwazo Mwenyezi Mungu katuwekea njia sawa. Ndio tulipowaambia sisi nyinyi hata mkasema. Bahati nzuri wengine walikuwa ndani, wengine walikuwa nje wakisukuma vita hivi, na Mwenyezi Mungu katujalia. Mimi wakaniona mbaya MLALAHOI, MLALAHOI mpumbavu. Mimi vita vyovyote mnavyopigana huwezi kushinda, wengine wako nje, wengine wako ndani. Mimi alhamdulillah wenzangu wengi walikuwa nje walitolewa, lakini mimi nilikuwa niko ndani, na nilipokuwa ndani mimi nilikuwa naifanya kazi, lakini kulikuwa watu hawajui. Nilikuwa na watu wangu tu wachache na watu nje wanaifanya kazi. Je, hamkuiona kazi iliyofanyika? Hamkuwaona wajumbe wa baraza kuu walivyoifanya kazi? Mpaka kwa msajili wakadai haki yao na tukaipata. Na hapa mimi nilikuwa nimo ndani na korokocha, mpaka walifika watu wakasema mheshimiwa fulani mpaka hivi sasa yule haondoki. Nikaambia tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mtume ataondoka. Ala, wengine wakasema labda afe. Nikaambia hata yule ataondoka kama Mwenyezi Mungu alivyojalia, na haguswi na mtu hata mmoja, na hangojee kufa. Alhamdulillah, tunashukuru kiongozi wetu kaondoka bila ya matatizo, kaacha mkono, katuachia chama tufanye kazi, na yeye vile vile japo yuko nje lakini anatutizama, je, watafanya nini hawa? Sisi tutakachokifanya ni kukaa na wananchi wa chini, tena chini, chama chetu kitateremka chini, na tutamthamini mtu wa chini, hatutamthamini mtu wa juu. Na mwenyekiti wetu kashatwambia mapema sisi, aliyokuwa hawezi kufanya kazi atupishe tufanye safari, si mkurugenzi, si mkurugenzi yeyote. Tunataka kufanya kazi kuwatumikia wananchi. Sisi hatukuja kuja kusema kama tutakuwa wafalme. Sisi tutatumikia wananchi kama alivyokuwa akizungumza marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Hii ndio tutakayoitumia sera hii kuwatumikia Wazanzibari na Watanzania, na tuko tayari wakati wowote. Kiongozi wetu yuko tayari, ikiwa kuna matatizo anapokea simu, Ikiwa kuna matatizo wataka kumuona kiongozi open, hana matatizo, uende kwa taratibu zinazotakiwa, utaonana na kiongozi, utazungumza naye kiongozi. Huo ndio utawala. Lakini leo unamwendea kiongozi, kuna watu wanakuwa na balance, humuoni kiongozi huyo si kiongozi, wakati kiongozi anataka watu. Sasa wale watu wa chini siku zote nimekuambia, jifundisheni siasa. Unapokaa na viongozi wakubwa, lazima chini kuna matatizo, watakuja watu wenye chini kuja kumfahamisha kiongozi mkubwa, msiwazuie ilivyokuwa wanafuata taratibu, wala msione choyo. Ushafahamu? Si wengine hatutaki nafasi zao, sisi wengine hatutaki pesa zao, sisi tunataka manufaa ya nchi, na tunapokwenda pale tunakwenda kwa manufaa ya nchi. Ushafahamu? Kwa hivyo sisi kiongozi wetu yuko tayari wakati wowote, wote viongozi wetu. Ukiwa una matatizo njoo ofisini, ikiwa una shida vile vile mpigie simu, utapewa, ufuate taratibu na utazungumza naye kiongozi wetu.